Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa huwa asdaqu fi qawlihi inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa SHALBA OnlineTV, katika nasaha ya leo tuhusike na aya moja ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allah, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tuliyoiteremsha hii Qur'ani na sisi ndiyo tutakayoilinda. Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho kakiridhia kitabu hichi kimilikiwe na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maana ya kuwafundisha wanadamu wa Kiislamu. Qur'ani ni kitabu ambacho kinawatoa watu katika kiza na kuwapeleka katika nuru. Allah akajalia kitabu hichi na akasema, dhalika alkitabu la raiba fihi huda lilmuttaqin, ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni uongofu kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimat, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko atakayebadili maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani Allah kaijalia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa na juzuu 30, sura 114, aya 6236. Qur'ani ikawa na sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya pili ni tabshir, habari njema kwa watu watakaomwamini Allah na kutenda matendo mazuri. Kuna aya maalum katika Qur'ani ambayo ipo katika sehemu inayoitwa tabshir. Tabshir, habari njema, inawabashiria watu habari nzuri watakayoipata baada ya kufa kwao. Sehemu ya tatu ni indhar, makemeo kwa wale wote ambao hawataki kumwamini Allah, wale wote ambao hawataki kumwabudu Allah na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ziko aya katika Qur'ani maalum kwa ajili ya kuwakemea wanaofanya maasi, wanaowadhulumu watu, wanaoutesa Uislamu na kuunyanyasa, wanaowadhulumu Waislamu na kuwanyanyasa. Kuna aya maalum ambayo inawakemea watu wa namna hii. Sehemu hii inaitwa indhar. Na sehemu ya nne ni alqasas, historia, historia za watu wa zamani, manabii wa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii wa kabla na kabla, historia za watu wa zamani toka Allah alivyoanza kuumba mbingu na dunia na kabla ya kuumba mbingu na dunia. Historia hii tumeipata katika Qur'an. Na sehemu ya tano ni addua, maombi, watu wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo sehemu tano katika Qur'an ambayo ni tauhid, tabshir, indhar, alqasas, addua. Hizi ndizo sehemu tano katika Qur'an, kitabu ambacho kimejaa miujiza, kitabu ambacho kimejaa utukufu, kitabu ambacho kimejaa ponyo, kitabu ambacho kimejaa rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muongozo usiokuwa na mashaka. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kinabadili maisha ya mwanadamu kutoka katika uhalisia fulani kwenda katika uhalisia mwingine, nikimaanisha kutoka katika uhalisia mbaya ambao hamridhishi Allah na kuelekea katika uhalisia uliokuwa mzuri ili ukapokelewe na Mola wako. Ni hii Qur'ani iliyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye akawa mwalimu wa kuwafundisha watu Qur'an, na yule aliyeelewa Qur'an kutoka kwa Mtume akawa mwalimu wa kumfundisha mwingine, na yule aliyeelewa akawa mwalimu wa kumfundisha mwingine. Na Mtume akasema, khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye anayeifundisha Qur'ani na akawafundisha wengine.
Kwa maana Qur'ani inampa mtu ubora, yule anayeisoma Qur'ani anakuwa bora, na kule kumfundisha mtu unakuwa bora zaidi. Kwa hiyo tuipende Qur'ani na tuifanyie kazi Qur'ani ambayo ilipokuwa inateremka wakati wa Nabii sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ikawa inahifadhiwa kwenye vifua vya maswahaba. Qur'ani ikaandikwa kwenye magome ya miti. Qur'ani ikaandikwa kwenye mawe. Qur'ani ikaandikwa kwenye mifupa ya wanyama. Qur'ani ikaandikwa sehemu tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka katika dunia, kulikuja vita vilivyokuja kupiganwa baada ya Nabii sallallahu alaihi wasallam vinavyoitwa vita vya Yamama. Hivi vita waliuliwa wengi katika masahaba wa Mtume ambao ni mahufadhu lilquran, walihifadhi Qur'an, walihifadhi kitabu cha Allah, waliuliwa katika vita vya Yamama. Baada ya Mtume kuondoka, vita hivi ndio vilikuja kupiganwa. Sasa baada ya masahaba kuuliwa, Saidina Abubakar Siddiq akamwita Saidina Umar akamwambia, wengi katika masahaba waliohifadhi Qur'ani wameuliwa katika vita, tunahofia Qur'ani hii isije ikapotea, hivyo tuikusanye Qur'ani iwe nafasi moja. Saidina Umar akamwambia, ya Abubakar, tafalu ma lam yafalu Rasulullah, ewe Abubakar, unataka kufanya jambo ambalo nabii hakulifanya? Akasema, la, ili jambo ni la kheri, tunawakusanya watu ili wasije wakaikosa Qur'ani, tuikusanye Qur'ani iwe nafasi moja. Qur'ani ikakusanywa nafasi moja na ikawekewa hirabu, fatha, fathatain, kasratain, dhamitain. Katika kule kuisoma Qur'ani ikaja kutokea kuweka zile irabu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakawa wanaisoma Qur'ani kwa kukosea. Hii ndiyo Qur'ani kwa ufupi. Ndugu zangu Waislamu, tukithamini sana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusikubali kichezewe, tusikubali kidharauliwe, tusikubali kichafuliwe. Kubali yadharauliwe mzazi wako, mama yako, kaka yako, shangazi yako, lakini usikubali kidharauliwe kitabu cha Allah. Na pia vile vile kubali adharauliwe mzazi wako, mama yako, dada yako, kaka yako, shangazi yako, usikubali adharauliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini hii tuipambanie kwa maana ya kuinusuru dini ya Allah na kuilinda. Ipende sana hii Qur'ani, ilinde hii Qur'ani, isome hii Qur'ani, usiiweke nyumbani kama mapambo. Hakika ya Qur'ani imeletwa ili tuisome itupe baraka. Pia tuisome kwa ajili ya kupata baraka na si kuhifadhi manyumbani kwetu bila kuwa na kazi ya kufanya. Ndugu zanguni katika iman, endeleeni kuwa nasi SHALBA OnlineTV katika kusubscribe, kulike na kuleta comment yenu katika maoni mbalimbali ya hapa na pale, namna gani tunaweza tukaiendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.